Webuye ilikuwa inaendelea mzuri. Ukienda Webuye saa hizi imekufa, si ndio? Hata hii Bukembe, huyu muhindi akiingia hapa Bukembe itakuwa imekufa. Haimaanishi kwamba kama kampuni ya serikali inafanya vibaya inauzwa. Kenya Airways haifanyi vizuri, KVDA haifanyi vizuri, ma university za Kenya hazifanyi vizuri. Hata serikali ya Kenya kama kuna kitu inatakana kukua list ni serikali ya Kenya, si ndio? Imekuwa list. Sasa watu wetu tusikubali mali yetu iharibiwe, na ndiposa mimi nimekuja hapa leo, na tukisema hata vikileta vyombo vya dola, hata wakileta jeshi, kama mwananchi ameamua ameamua, si ndio? Na sisi tumesema kama utaumia saa hizi wengine wapate faida baadaye, wacha ikuwe hivyo, si ndio? Si mnaona vile wamepanga magari hawa majamaa, mshahara yao sisi tunalipa ama namna gani? Askari wetu mjue kwamba mnaumia kama kila mwananchi wa Kenya anavyoumia. Msifikiri kwamba mkibeba risasi, ukibeba tear gas hatunaishi vizuri. Maisha yako bado ni mbaya, si ndio? Wakati tunaenda kwa factory kule wamefunga barabara. Nataka watu yetu mtu asitupe mawe, tumeelewana? Wala ambao wanatupa mawe sio watu yetu. Hawa ni wakora ambao wanaingizwa hapa kwenda kutupa mawe, polisi wapige tear gas. Watu wetu ende peaceful, si ndio? Kama wanatukataza tujue tumefika pale. Lakini muhindi wacha ajue namna hiyo. Anaweza kutumia polisi saa hizi aingizwe pale ndani na nguvu. Lakini ajue wakati tunachukua tamu ya uongozi tutamfukuza hata kaa hapa. Tumeelewana watu wetu? Hatuwezi kulazimishiwa investor ambaye anakuja kuharibu mali yetu. Hiyo biashara tumekataa. Tumeelewa watu wetu? Mambo ya rai tunasema nini? Kuuza Nzoia, umaskini, polisi, tear gas. Muko chonjo sana. Mwenyezi Mungu awabariki.